Na ndio maana kati ya sie Bakristu hypocrisie iko mingi. Bapagani bo biko clair. Benye Yesu anapenda na benye Yesu hapendi. Biblia inasema hauwezi kuwa rafiki wa Yesu. Na hawezi kukuamsha. Kama aliamsha Lazaro, anasema rafiki yetu analala. Amen.
Amen.
Hatuwezi acha rafiki alale, nitaenda kumuamsha. Haimaanishi tire yako. Wengi tuko tunakataa Yesu sababu ya masiri. Kulikuwa dernièrement, na sitasema wapi, hapa tu ya ma ONG wenye wanapita pita. Unaona wanavumbua vitu mingi. Ilikuwa violence domestique. Na walikuwa wanapita mu magroupe mbalimbali. Kukakuwa groupe ya ba mama pasteur. Kawaambia mwenye anayo nyumba yake mnikaka violence, usiandike jina. Iko anonyme. Muandike tu, muandike. Na mie kunyumba yangu kunikaka violence. 60% ya ba mama pasteur balisema mnyumba yangu muko violence. Mama pasteur wanaambiwa chunga siri, usiharibu huduma ya mtumishi wa Mungu. Na ukichunga siri hauko mwanafunzi, sababu Yesu ni lumière. Ambia bibi yako enda viseme wazi, kama unapenda kuokoka, kama unapenda kuamuka, au ubaki kupiga bibi yako mnyumba na kupaseni ya bongo. Hauna Yesu. Yesu ni lumière. Amen. Lumière hakuna siri. Unapenda Yesu aingie mnyumba yako na aishi mule, aone jinsi huko unaishi na bibi yako, ndio unaweza amini Yesu. Kama ungali na siri, hauamini Yesu. Tuache kusema bongo. Wenzetu walikuwa Afrika wanasema hatupendi lumière, tuachane na huyu Yesu. Wenye walisema mie vitu yangu yote nitaweka wazi. Bali aliwapa uwezo wa watoto wa Mungu. Haleluya. Na siku wanalala anawaamusha. Ya kuwa trop tard. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo ungali unaweza sema leo lumière ingie. Haleluya. Sababu nyumba ingine itakufa. Unaomba hapa na kwenye huko unarudia, haiko kule Yesu anapenda. Ukisema leo sema lumière ingie. Yesu kama hivyo nyumba kukufe kama ni nini, mimi napenda lumière ingie. Utatoka hapa na kitu. Sababu kama lumière inaingia unaokoka. Haleluya.
Devant toi je me repens, fais de moi ce que tu voudras. Devant toi je me repens.